Kurejea kwao, lakini pia swala zima la utovu wa nidhamu, Peter Pasha.
Jana wakati nipo nyumbani jioni, nilikuwa najaribu kufanya mazungumzo na chanzo changu kutoka Dodoma.
Ndio. Ndio.
Nilipata taarifa fulani kutoka Simba Sports ambazo nitaka kuzithibitisha. Chanzo changu nilikiambia ili tuthibitishe ili kama ni kweli, naomba ufuatilie mazoezi ya Simba leo jioni, kama ni kweli au si kweli.
Ni kweli Unamwasaini mtu sasa. Yes.
Yes, si ni chanzo changu. Sasa mimi nilipata taarifa nikakituma chanzo changu kinithibitishe. Sasa mimi niko huku, chanzo kiko Dodoma.
Kikathibitishwe kiko Dodoma.
Sawa. Chanzo kikaniambia bana, ulichoniambia ni kweli, hayupo na haonekani.
Nani tena?
Umenielewa? Na chanzo kikaniambia saa 8 na dakika saa 8 mchana dakika 30 alikuwa kwenye mwendokasi anarudi mjini.
Ndio. Ndio. Nani huyo sasa?
Jonathan Sowah ametimuliwa kambini na kocha wake arudi Dar es Salaam kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Yani utovu wa nidhamu. Na inasemekana kwamba aligombana na mwalimu wa viungo.
Kwa hiyo mwalimu suggestion yake baada ya hilo tukio alimwambia bana huyu, kwa sababu plani ya mwalimu amtumie kwenye mechi ya Dodoma Jiji.
Ndio.
Awe na yes, kwenye mchezo wa Dodoma Jiji kesho amtumie.
Plani ya mwalimu Steven Barker. Ilikuwa mtumie.
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 24.
24, kesho 25. Sasa wanacheza na Dodoma Jiji.
Yes.
Alikuwa plani yake mwalimu amtumie kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini baada ya tukio lililotokea mazoezini, si ndio?
Ndio.
Akasema no, huyu mchezaji bado hajabadilika. Sasa changamoto sio hiyo. Changamoto ni guts alizonazo mchezaji kwa baadhi ya viongozi.
Ndio.
Sawa, ndio changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo yuko mjini hapa. Yaani ile mvua jana inapiga, yeye yuko mjini hapa. Sawa? Kwa hiyo anasubiria timu mpaka irudi.
Hii mvua jana kaishuhudia hii. Ndio aungane nayo tena.
Yes. Na kinachoendelea sasa, huenda hata kwenye safari ya kwenda Zanzibar ikafikiriwa.
Asiwepo.
Sio asiwepo.
Akafikiriwa.
Akafikiriwa kwa sababu no, kufikiriwa unaweza kufikiriwa kawepo usiwepo makoa.
Sasa ndo hawezi kuwepo kama asipofikiriwa.
Usijaji, yani tatizo usiende moja kwa moja conclusion. Huenda akafikiriwa kwa sababu na maana yake baada ya mchezo wa kesho watajadili nini kitakachoendelea kuhusiana na mchezaji huyo. Sababu moja kati ya concern ya mwalimu alichukizwa sana kwa baada ya ile tukio. Alichukizwa sana. Akamwambia huyu mchezaji hapasi kuendelea kuwepo.
Okay.
Nakumbuka pale yupo kwa makubaliano.
Sasa huyu
Unakumbuka vizuri. Kwa hiyo umesema neno vizuri sana. Tabia ni kama nini? Kama ngozi.
tabia ya mtu ni kama ngozi ya mwili, kuibadili huwezi.